Mwaka 2018 tulishuhudia Hamisa Mobetto akiingia katika muziki kwa kuachia ngoma mbili, ya kwanza ikiwa ni Madam Hero na baadaye akaachia ile ambayo alitoa video akamshirikisha Josh Adeyeye, mwanaume ambaye mwanzoni tulidhani kwamba ni boyfriend wake. Ngoma inaitwa Tunaendana. Kwa hiyo kwa mwaka jana ndio ilikuwa mwaka ambao ameingia rasmi katika muziki. Amekaa kimya kidogo, sasa hivi watu wanaweza kuwa wanahisi kwamba labda ndio hivyo, hizo ni ngoma zake tu mbili alifanya halafu ameacha. Producer mahiri kabisa wa muziki wa Bongo Flava Bob Manecky ameshare screenshot ya baadhi ya nyimbo ambazo zinatarajiwa kutoka mwaka huu 2019, na mbili katika hizo ni za Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba Hamisa mwaka 2019 ataendelea tena kufanya muziki na tayari ana stock kadhaa. Hizi mbili ni za producer mmoja, huenda kuna producer wengine pia amerekodi na zenyewe pia ataziachia. So hizi ni nyimbo mbili, ya kwanza inaitwa Lala, halafu ya pili inaitwa Sawa. Kwa hiyo hizi ni ngoma mbili ambazo Hamisa Mobetto amefanya na Bob Manecky. Katika hiyo screenshot Bob Manecky ameandika 2019, ngoja majirani wamalize kwanza makopo. Kwa hiyo anaziaminia kwamba hizi ni ngoma zitakazotoka 2019 na za uhakika kabisa zitakazomtoa yeye vile vile, kwa sababu anaziaminia, na Hamisa Mobetto akiwa nazo mbili. Kuna ngoma ya Jux pia hapa amemshirikisha Nyashinski ambayo inaitwa In Case na zingine za wasanii mbalimbali. Lakini hizi mbili nadhani kwa mashabiki wa Hamisa bila shaka watakuwa wamepata habari njema kwamba mwaka huu vile vile wataendelea kumuona akifanya muziki. Wewe una mchukuliaje Hamisa Mobetto kama mwanamuziki? Unamchukulia serious ama bado hajakushawishi? Hebu nisikie maoni yako kuhusiana na ngoma zake na kama unamuona kwamba ni mwanamuziki serious. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.